Ulikuwa unaambia nini baba jana?
Mama, lakini si ni ukweli.
Ukweli nini? Ukweli nini?
Si ni ukweli huo unaleta kwa nyumba.
Wewe ujue huyo mtu ndiye anawalisha kwa nyumba.
Ah, mama.
Ulikuwa unamwambia nini? Niambie, ulikuwa unamwambia nini jana? Ulikuwa unamwambia nini? Ah, ukweli gani?
Na wewe unafukuza mtoto?
Wewe nini baya?
Si ukweli unafanyanga?
Anamfukuza sababu ya tabia yake. Ukweli nafanya huyo ndiye anamlisha.
Lazima aseme. Shamfukuza tayari, ataenda wapi?
Ah, ataenda penye anajua sasa.
Si wewe unafanyanga chenye alisema?
Eh, nafanya lakini sasa wacha aende.
Mbona unapeananga na aliona ukipeana?
Huyo ndiye anamulisha.
Anamlisha lakini hata wewe si yeye ndiye kwa nini unashare?
Wewe za kwako zimekushinda, si ndio?
Azinjanishinda.
Enda kwako.
Siendi.
Toka uende, ya kwangu haikuhusu, si mfuati.
Endea mtoto, inanihusu. We ni jirani. Kwa nini unafanya uchafu ikiwa watoto wanaona?
Wacha aende.
Si ujifiche.
Hiyo ndio maisha ya saa hii. Aende.
Ndio maisha ya saa hii, hata mimi naenda kufanya.
Eh, enda kwako ushughulike na kwako, hata wewe bwana amekushinda.
Sawa. Digiria.
Kwenda. Kumba.
Madhe amenitema. Ni haina shida. Jaja halali. Sasa mimi ni mdogo, life imekuwa ngumu. Sasa hata sijui nitafanya nini. Sasa hata sijui mahali pa kuenda. Madhe amenitema na nataka kusoma. Tamani hiyo life yao umamorio wengine. Kibabibabi bana. Rada sasa. Nitafanya nini? Kwa jaribu kusoma lakini ai, mambo imekuwa ngumu. Madhe ndio huyo amenitema huko. Hataki mambo zangu. Sasa hata sijui nitafanya nini. Mimi bado ni mdogo, nitafanya nini sasa? Tamani tu hiyo life yao wa mamorio wengine bana. Tamani tu kusoma. Lakini mimi ni mdogo.
Na huyu si mtoto kabisa huyu. Wenyewe watu huku nje hawafanyi vizuri. Mtoto mzuri wa kiume ama nini huyu? Eh, kandume. Sasa mama yake kwani atakuwa ako wapi? Afu huku ni kwa kichaka. Mtu anazaa mtoto na huyu utapata tu alienda kudanga, after amedanga akapata mimba, amezaa badala ale hata ile angetoa. Lakini kutoa ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu, hata kutupa si ni dhambi. Sasa nimfanyaje huyu? Acha niende naye kwangu. Nimeshikaje? Sasa we kijana, kuanzia leo nitakuita jina la babangu. Nasikia? Nimeona wewe ni kijana. Sasa mambo mengine, alafu mimi sina manyonyo ya kunyonyesha, wewe jifanya hapo umelala. Sina manyonyo ya kunyonyesha. Mama yako amekutupa sijui penye yako, mimi nakusaidia tu hapa. Utakula mandizi huko kwangu. Mimi mandizi ndio niko nayo huko na faulu. Nitakuwa nikitoa maganda yenyewe hivi kidogo na kuwekea unanyonya. Watu huku, unaona sasa? Hapo unaweza pata ugonjwa hapo. Ah, si mtoto mwingine huko kichaka huko watoto wanatafuta nini? We, young woman, ati young woman. Young man. Ni aje? Unafanya nini hapa?
Nimekaa hapa mama amenifukuza nyumbani.
Uogopi hapa hivi?
Sasa nitaogopa nini? Na hakuna mahali pa kuenda.
Ah, kwenu ni wapi?
Kwetu palikuwa tu pale juu. Nilikuwa nimesema vitu za ukweli, mama analeta watu kwa nyumba alafu akanifukuza tu kwa sababu nimesema ukweli.
Ha, mama yako analeta watu kwa nyumba. Unajua mimi venye umesema umefukuzwa nikadhani unajua vijana wadogo kama nyinyi mnakuanga wezi sana.
Bana mimi sio mwizi.
Wewe si mwizi. Isikuwa unanidanganya.
Sikudanganyi.
Sasa mimi unajua nimepata huyu mtoto, nimempata huko alafu tena anakupata hapa. Sasa ati nitakuwa baba ya watoto wawili na si mimi mwenyewe sijaizaa.
Hebu nimuone huyu mtoto.
Mbona umuone kwani ndugu yako umekuja hapa mama yako amekufukuza. Alafu tena unataka umuone huyu. Ama unamjua?
Huyu namjua, si ni ndugu yangu?
Ndugu yako ulimpata wapi?
Huyu ndugu yangu alikuwa na mama yangu. Sasa mamangu vile akanifukuza, mimi nikakuja huku. Sasa sasa unasema umempata huko.
Sasa mama yako anaweza kuwa amekufuata huko hivi.
Mimi hata sijui.
Hebu tuende tuongelee huko juu.
Hapa hivi hii maneno hatutamaliza. Sasa mimi naenda kuwa baba, mama yako akikutafuta hauna mama. Sasa mimi ndio babako na mimi ndio mama yako.
Sawa.
Na huyu ndugu yako. Mimi ni baba kama baba Yesu. Ulisikia?
Eh.
Joseph alilea Yesu na si yeye alimzaa. Sasa mimi naenda kuwalea. Sasa mimi mtaniita Joseph.
Eh.
Huyu nimemuita jina la babangu. Wewe unaitwa nani? Wewe ni mtu mkubwa huwezi kosa jina. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Chuma.
Juma.
Eh.
Ah, twende Juma. Haya. Na tukifika